Kuna watu kwenye nchi hii, au nyie vijana, au hao wanaojiita wasomi, wakiwemo walimu wenu kwenye vyuo vikuu, wakiwemo wanafunzi wenyewe, wanafikiri na wameaminishwa kwamba kuna mtu fulani ambaye hana damu, haogopi kufa, hana cha kupoteza, yeye ndo ana wajibu wa kuwapigania mabadiliko anayoyataka. Huyo mtu hayupo. Mabadiliko unayoyataka unapaswa kuyapigania wewe mwenyewe. Na nitaanza hivi, ni wangapi mko satisfied, mnaridhishwa na jinsi nchi hii inavyoendeshwa? Nyosha mkono tuone. Ambao mnaridhishwa kwamba tuna shule sawasawa, ndizo shule zinazotakiwa kuwepo, barabara zetu ziko sawa, tuna maji, mishahara wanaopewa wafanyakazi iko sawa, mimi naporara ni sawa kabisa, boom nalopewa sawa kabisa, mama yangu akienda hospitalini anatibiwa inavyotakiwa. Wangapi mnaridhishwa? Wangapi hamridhiki na namna nchi inavyoendeshwa? Nyosha mkono tu. Kwa hiyo tumekubaliana ukumbi mzima kwamba hakuna hata mmoja wetu anayeridhishwa na namna nchi inavyoendeshwa. Uongo kweli? Sasa je, kama hauridhishwi, nani atabadilisha hali hiyo? Ni Mungu, sio? Watanzania mna tabia, mnasema tumwachie Mungu, tunaomba Mungu aingilie kati. Mtu anatekwa, unaona, unasema tunaomba Mungu aingilie kati. Mungu amekupa nchi. Mungu alipowapa wana wa Israeli nchi, wafalme tangu zama za Biblia, wakina mfalme Daudi alishuka kuja kuwa mlango mstari wa mbele kupigana. Wakina Daudi walikuwa wanaenda mstari wa mbele na majeshi ya Waisraeli. Uongo kweli? Hizo ni zama za Biblia. Mungu ana communicate moja kwa moja na nani? Na wafalme. Lakini hakuna siku hata moja Mungu mwenyewe ameshuka akaenda kuwapigania. Mungu kawaida anaongeza kwenye jitihada ambazo wewe binadamu unafanya. Kwa maana hiyo basi, Mungu ametupa Tanzania nzuri sana. Sisi kwa jitihada zetu Mungu atatuongezea nguvu na maarifa tushinde na tubadilishe nchi hii. Lakini kama hatutakaa tunategemea miujiza. Mungu anakuongezea jitihada ukiwa kwenye mstari wa mbele unapambana. Sio kama mnanielewa. Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Sasa nyie wanafunzi wa vyuo vikuu, marafiki zangu, mimi nafurahi sana kuzungumza na nyie. Na leo nitazungumza kwa takwimu, takwimu kwa takwimu. Kwanza, kwa nini tumekuwa na kizazi cha viongozi wajinga wasiokuwa na uwezo, alafu ndio wanatuongoza sisi? Wanaandaa maisha yetu yawe mabaya. Ndio maana Chalamila anazungumza hivyo. Kuna msemaji wa serikali ameita Watanzania nguchiro. Yaani yeye ni binadamu na serikali anayoisemea ndio binadamu, na Abduli na mama yake wao ni binadamu. Sisi wengine wote nguchiro. Kwa nini wanatuona hivi? Ni kwa sababu sisi tumekubali watuone hivi. Zamani kidogo amezungumza Boni, vyuo vikuu, unapokwenda chuo kikuu university, level ya uelewa wako ni kubwa. Haitegemewi watu wameuawa tarehe 29 kwa maelfu. Ukweli huo tunao. Wewe mtu wa chuo kikuu huwezi kuwa manipulated kwa kile kilichotokea. You know. Kilichotokea ni polisi wameua watu kwa maagizo ya watu waliokuwa wanataka madaraka bila kuchaguliwa kwa kura za wananchi. Kila mtu anajua. Wewe huwezi kuwa manipulated ukaambiwa Samia alipigiwa kura. You know hajachaguliwa. Mnajua. Mimi naweza kuambia ingekuwa ni vyuo vikuu zamani, Huu mjadala ungekuwa mkubwa sana wa mauaji yaliyotokea, kwa sababu watu walielewa kwamba I am my brother's keeper. Mimi nikiumizwa, wewe ukanyamazia kwa sababu sio wewe, yatakukuta yaliyomkuta mchungaji wa zamani aliyokuwa kwenye nchi ya Ujerumani, anaitwa Martin Niemöller. Ana nukuu yake maarufu sana, watu wanaizungumza. Anasema walipowafuata wa communist, mimi nilisema sio mcommunist, hayanihusu. Walipowafuata wa Israeli, mimi nilisema mimi sio mjewish, hayanihusu. Walipowafuata trade unionist, nilisema mimi sio trade unionist, hayanihusu. Walipowaua hawa majewish, wakawaua trade unionist, wakaua sio, baadaye wakageukia viongozi wa dini. Nilipogeuka nyuma, hakukuwa na mtu nyuma yangu wa kusema niachwe, kwa sababu wakati mwingine anaumizwa, mimi sikutoa sauti. Hivi ni visa vya kweli. Tulilalamikia mfumo hapa wa utekaji kipindi cha Magufuli. Humphrey Polepole akiwa kwenye power akajua huyu anayetekwa ni Mdude Nyagali wa Chadema, sio mimi, hayanihusu. Wakuli wanasema taraboche mere, yani kabla kuku hajachukua chakula kifike kwenye koromeo, yamemfika yeye, amechukuliwa. Humphrey Polepole akiwa kwenye power angezuia utekaji, yasingemkuta yeye, kwa sababu isingekuwa tabia yetu. Kwa nini nimeanza kusema haya? Mnapaswa kuelewa nyie wanafunzi wa vyuo vikuu role mlionayo katika kubadilisha nchi na kuishape. Na mnastahili maisha mazuri kwa sababu tuna nchi nzuri. Tumekuwa na viongozi ambao wamejengwa katika mazingira ya kijinga. Mwanafunzi anaenda chuo kikuu, hebu fikiria watu wako IFM pale, wako katikati ya mji, kuna wanafunzi zaidi ya 15,000 pale, hosteli za kubeba wanafunzi 1,000. Kwa hiyo wanafunzi zaidi ya 6,000, 7,000, 8,000 wanakaa kusikojulikana, wanapanga kuja huku chini huku Jangwani, Uswahilini, anaenda kuoga nje. Huyo mwanafunzi akikua, ambaye ameishi kwenye maisha yasiyokuwa na mpango, chuo kikuu ndio unasuka fikra ya mtu kuelewa na kutafsiri mambo, kufurahia maisha. Chuo kikuu ni sehemu ya kwenda kuenjoy life. Umemkuza mtu katika mazingira ya uchafu, anaenda kuoga nje, anatumia choo cha shimo, anaruka madimbwi. Huyo mtu akiwa kiongozi, akawa waziri mkuu, tukidai barabara nzuri anatuona sisi tunadai anasa, kwa sababu amekulia kwenye mazingira ya akili ya kijinga. Una serikali isiyofikiria mwanafunzi atakaa wapi ili awe na maisha ambayo ukija kumgeuza kumpeleka kwenye maisha ya uchafu atakataa. This is not the way niliyokuwa brought up. This is not my life. Kwa nini nilipokuwa chuo kikuu nilikaa vizuri, alafu leo nije kukaa vibaya? Ndio maana nyie mko hapa na kuna wanafunzi ambao nataka kuzungumza nao ambao hawakuweza kuja hapa, wale waliobaki kwenye vyuo chawa, wanaoamini kwamba ukiwa CCM eti utapata ajira, alafu huyo eti ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Yaani anaamini kwamba ajira anayopewa ni kwa sababu, sio kwa sababu ya merit na uwezo wake, ni kwa sababu yuko associated au affiliated na watu fulani. Mimi sijawahi kufikiria hivyo. Sikuwahi kufikiria kwamba mimi nimalize chuo eti mimi najua nina uwezo wangu, naamini kile ninachokifanya nitapata ajira kwa sababu ya uwezo wangu. Tuna maelfu ya wanafunzi. Mwaka 2011 tulifanya hapa kongamano la vijana la Chaso, ukumbi mkubwa, sio uko wapi, mimi sio mwenyeji hapa, Mnyika anajua. Watu walikanyagana hapa. Mwaka 2009 hiyo nayowaambia tulifanya pale Sauti, ukumbi unaitwa M9, watu walining'inia kwenye madirisha. Kongamano la pili tulilojaribu kufanya pale ilibidi tupeleke kwenye uwanja wa wazi unaitwa Raila Odinga. Chuo kilishindwa siku hiyo masomo hayakufanyika. Amekuja pale, Lisu kutuhutubia. Ikabidi chuo kisitishe masomo siku nzima, watu zaidi ya 10,000 wamejaa pale Raila Odinga, wanataka kumsikiza Tundu Lissu. Leo mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa 3 anawaza kwamba akiwa CCM ndio atapata ajira, akijipendekeza kwa kina Makonda ndio ataonekana. Alafu watu wanaojipendekeza sasa, twende kwa takwimu, wana uwezo hata wa kutengeneza hizo ajira? Ili upate ajira si lazima ziwepo kwanza? Sasa wana uwezo huo? Tuanzie hapo. Kama sio kwamba utaishia kuwa mramba matako kama alivyosema Dr. Nshara, na kupiga makofi na kutuma utukane watu kwenye mitandao upewe shilingi 10,000. Kwa sababu tatizo sio hata kupata hizo ajira, hata ukiwa ndani ya CCM hizo ajira ziko wapi? Mwaka jana watu waliomaliza ualimu wameajiriwa wangapi kwenye nchi? Wameajiriwa wangapi? Serikali imetangaza ajira ngapi? Mtere, wewe unafuatilia hizo takwimu. Walimu walioajiriwa mwaka jana ni wangapi? Mwaka juzi nikiwa bungeni, kuna siku ilitangazwa ajira za walimu 2,000, wakaapply walimu 600,000 wako mtaani. 600,000 kwa watu elfu ngapi? Imetangazwa juzi juzi hapa ajira za TRA sio zinatangazwa 10. Ikabidi waende kwenye uwanja wa wazi wa mpira. Nasema haya mambo mmewahi kuyasikia au hamjayasikia? Kwa hiyo tatizo tulilonalo sio hata kuwa CCM upate ajira, bora basi hizo ajira wangekuwa nazo, kwamba ukiwa CCM fulani alikuwa CCM amepata, utaishia kupiga makofi, kwa sababu viongozi tulionao ni incompetent, hawana uwezo, wamefika mwisho. Hata ukiwapa miaka 100, yaani huyu Samia anayemkamata Lissu anamweka ndani, hata tukimwambia tumekuacha mwenyewe miaka 1000 twende turudi, tutakuwa tunazungumza matundu ya choo, tutakuwa tunazungumza barabara zilizotoboka, tutakuwa tunazungumza ujinga huu huu uliopo, kwa sababu leo ni miaka 65 ya uhuru wa nchi yetu ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kila kitu, lakini tuna viongozi ambao hawawezi kufanya hata kile kinachowafanya nyie mwende kwao. Nilikuwa nasoma hapa takwimu za Korea. Korea ni nchi ndogo, Korea Kusini. Na huwa napenda kutolea mfano Korea Kusini kwa sababu modi ya maendeleo yao, namna ambavyo wameibuka na sisi tulipokuwa, sisi tumepata uhuru. Korea imepigana vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyowagawanya Korea Kaskazini na Kusini kuanzia mwaka 1950 mpaka mwaka 1953. Vita mbaya sana. Walikufa watu 1,500,000 mpaka milioni 3. Hali ilikuwa mbaya, Korea ilirudi nyuma. Watu walikuwa nakula matawi ya miti na mizizi ya miti kwa jinsi hali ilivyokuwa mbaya. Korea hii, Korea ina ukubwa wa kilomita za mraba 100,300 na kitu. Sisi peke yetu tuna ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Kwa ukichukua Korea Kusini wanaotengeneza Samsung, wangapi mna simu ya Samsung? Karibia wote, sio? Kienda hizi Samsung sim, Samsung TV, Samsung AC, Samsung fridge, kiona gari yoyote inaitwa Hyundai. Si mnajua magari ya Hyundai? Mabasi, magari madogo ya kifahari, Kia inatoka Korea. Mwaka 53 hawana hata umeme, wamepigana vita ya kufa mtu, wamekufa watu milioni 3. Kufika mwaka 61 tunapata uhuru. Ukichukua kiwango cha kipato cha Tanzania wakati ule, GDP yetu na ya kwao, sisi tulikuwa juu yao mara 3. Sasa Korea inaingia Tanzania mara 9 na kubaki 45,000. Yaani sisi ukichukua Korea 9 ndio zinalingana na Tanzania moja. Wana watu milioni 51. Ukichukua namba ya ajira zilizopo Korea, watu walioajiriwa ni watu milioni 25 na laki mbili na kitu. Kiwanda cha Kia peke yake kinachote Kia Motors wana ajira za watu 120,000. Kiwanda cha Hyundai kimeajiri zaidi ya watu 250,000. Samsung mnayoisikia imeajiri karibia watu 400,000. Sasa hapo tunazungumzia direct employment. Hatujazungumzia wale watu wanaoitwa nini wale suppliers. Huyu labda anawauzia karatasi humu, anawauzia chakula, anawauzia sui maji kwenye kiwanda. Hatuja yenye ukubwa wa kilomita za mraba 945,000 na watu milioni 61. Tangu mwaka 61 mpaka leo serikali ya Tanzania imeajiri watu 520,000. Yaani chini ya 1% ya Watanzania wote, ambayo ni kiwanda kimoja tu cha Samsung kimeajiri wote hapo. Kuna akili hapo? Si kama mnaelewa ninachosema. Kuna akili hapo? Sasa hata ukienda kujipendekeza, huyo Mama Abduli atakupa nini? Kwa sababu hizo ajira hawezi kuzitengeneza. Hata uimbe kama chawa asubuhi mpaka jioni, utaishia tu uitwe kwenye ukumbi ule, labda chakula, upige picha yenye t-shirt, urudi nyumbani kwenu, labda upewe na shilingi 10,000 uende chuo. Sio? Si wanaitwaga wanalipwa. Mwanafunzi wa chuo kikuu unayewaza future yako, unayewaza kwamba utakuwa na mtoto unataka asome. Amesema hapo Dr. Nshara, 40 years to come. Wewe una miaka mingapi mzee? 20. 40 years to come una miaka 60, umelingana na Dr. Nshara. Sisi wengine labda hatutakuwepo. Mimi miaka 40 ijayo nitakuwa na 85, yaani niko hoi kabisa. Kwa hiyo future ni ya kwenu na haiwezi kutengenezwa na watu ambao wameisha fail. You cannot teach an old dog new techniques. Mbwa mzee huwezi kumfundisha mbinu mpya za kuwinda. CCM ni mbwa mzee, amechoka na mbinu zake ni zile zile. Sasa ndugu zangu, kama kuna ajira 520,000 tangu uhuru mpaka sasa, tukiwapa miaka mingine, saizi ni miaka 65 wanaongoza nchi hii, tukisema tuwaongoze miaka mingine, tuwape miaka mingine 60, kwa ndio tutakuwa tumefikisha ajira milioni 140. Wakati huo labda population ya Tanzania itakuwa na watu milioni 200 na kitu, kwa pesi hii tulionayo. Na hawa watu kwa nini hawawezi kutengeneza ajira? Na hapa ndio nataka mnifate kwa makini. Sisi tuko hapa kama nchi, vijana wanamaliza vyuo kwa maelfu. Mwalimu Nyerere alijenga kwa mfano viwanda vya kutengeneza nguo, kwanza vya kuchakata pamba. Pamba inapovunwa shambani, ile lint inapelekwa kwenye kiwanda. Mimi nimesoma shule ya bodi ya pamba inaitwa Bulima Secondary School. Kwa wale watu wanaotoka kanda ya Ziwa, kuona shule Bulima, si Kinango, si nini, hizo shule zote za bodi ya pamba zamani. Na pale Magu niliposoma kulikuwa na jineri inaitwa Nasa Jineri, kulikuwa na Mara Mpaka Jineri, kulikuwa sio na Kasamwa Jineri. Everywhere jineri hizi zilikuwa ni kuondoa mbegu na kuchakata ile pamba. Baadaye ile pamba inapelekwa Tabora, inatengenezwa nyuzi. Zile nyuzi zinaunganishwa, inakuwa kitambaa.
Zinapelekwa sasa Mutex. Sisi tulikuwa na kiwanda cha nguo pale, nimesoma Musoma Alliance. Pale nyuma yetu kuna kiwanda cha Mutex, Musoma Textile Industry. Wanatengeneza mashuka, wanatengeneza kanga, wanatengeneza kaki kama hizi, wanatengeneza mashati meupe ya shule, everything zilikuwa zinashonwa pale, mashuka, makanga, mavitenge. Mutex pale. Hivyo hivyo Mwanza Textile. Hivyo hivyo Dar Textile Industry. Dar Textile ndio hiyo hapo ambayo imegeuzwa godown na Wachina. Kwa wakati ule wa Mwalimu, huo mnyororo tu, huo mnyororo wa kuajiri wakati wa Mwalimu kukiwa na watu milioni 8, viwanda vya nguo peke yake vilikuwa vinaajiri karibia watu 37,000. Hivyo ni viwanda vya nguo tu tunazungumzia. Leo vyote vimeuawa. Sasa hapa ukiona nimevaa haka ka combat, nenda kwa Kimji, unaenda kutafuta kitambaa cha kushona combat, anakuambia akijaja, kinaagizwa kutoka China. Hii hapa tunasubiri. Leo tunaagiza textile industry, tunaagiza